Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Simba mtaji wetu mkuu ni washabiki. Yaani kila kitu kina kwenye biashara, kina mtaji. Sisi mtaji wetu mkuu ni washabiki wetu. Yaani ukubwa wa klabu yetu ni ule wingi wa wafuasi tulionao. Bunge lilisema kwamba kati ya wabunge 300 na almost 250 na ni washabiki wa Simba. Lakini juzi nimeona kuna jarida moja limejiridhisha tu lenyewe. Unaweza ukalipinga katika engo zako kwamba katika kila Watanzania 10, 7 wanashabikia Simba. Maana yake ni over 70% ya washabiki wa mpira nchini Simba. Na namba zinaonyesha hivyo, kwa maana statistics za viwanjani tunajaza zaidi kuliko klabu yoyote kwa miaka takriban 5 nyuma. Si Dar es Salaam, si nje ya Dar es Salaam. Kwa sasa huo ndo mtaji wetu. Huo inda wida wida wida. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu. Sasa bwana, hii wida maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka. Kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa. Kwamba kila Mtanzania ajue nini wida. Kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo. Kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogoro, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta. Ili mradi wewe ni mtu, Simba ndio klabu yako ya nchi hii. Na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Bocco, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndo generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Bocco na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa. Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza. Wengine watafata tu, wataiga tu. Kwa hiyo miguu yenu ndio na nafasi ya kuweka hiyo rekodi. Miguu yenu ndio na nafasi ya kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwamba mimi siku moja unajitapa pale umekaa, nilikuwa mchezaji wa kwanza au generation ya kwanza kufuzu group stage ya Champions League katika klabu bingwa ya Tanzania, Simba Sports Club.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.